Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumbwa kwa wasiokufahamu ni imbe ilivyokubwa. Toka kama chemchemu furika palipozibwa, toka kama mridhamu juu kwa wingi furika. Mfano wa zamzamu yenye rutuba ya Maka waonyeshe na muhimu kwa wasiokutamka, hata wafanye ama mapajani kukweka. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa tangu ulimi mzito, sasa kusema najua ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua pori bahari na mito napita nikitumia. Wanasema katika maamkizi mepesi sana na mema, lugha zote haziwezi nyingine kudaikima na kile kama hazizi, yanipasa kuseama shikamo mzazi ama mtu wa heshima. Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama ili pambo lizidishwavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa usemi wenye umbo, kuonyesha kwamba Waswahili wenye lugha yao wako hapa, Wandengereko wako hapa, kakaangu napo yuko pale, na yule mzee wa kuzuia mvua yuko pale, bila kumsahau Mkubwa Fella yuko pale. Mimi ni Mswahili, nimekuja kuitikia wito. Anaitwa, anaitika, anatakiwa akatae neno. Umeridhika baba?
Mimi nimeridhika na nikushukuru sana. Asante, naomba ukaketi Mrisho Mpoto.
Asante sana.
Sina mengi sana ya kuongea, au utanisubiri tuondoke wote?